Katika maisha yetu ya kila siku, Mungu anapenda tuweze kufanikiwa, anapenda tuweze kusimama, kuwa na vitu tofauti ambavyo vitakuwa ni katika hali ya ukubwa na vitu vingi ambavyo vitarudisha hali ya utukufu kwa Mungu na kukufanya kuweza kuendelea kumwamini, lakini pia na kukufanya kuendelea kuwa shujaa na kupambania maisha yako ya kila siku. Hii ni DMendTV. Sasa tuweze kufahamu yako mambo ambayo unaweza ukayaona kama vile dalili zikaashiria kwamba Mungu hahitaji kuwa na aina hiyo ya mtu katika maisha yako. Anaweza akawa ni mpenzi ama anaweza akawa ni mtu fulani. Ni kwamba Mungu hahitaji, ni kwamba Mungu anakupa taarifa kwa njia hiyo ya kwamba hahitaji wewe kuendelea kuwa naye, kwamba huyo ni mtu ambaye hakufai, hamechi na wewe. Inaweza ikawa ni katika mahusiano, inaweza ikawa ni katika maisha tu haya ya kawaida, kuenenda na vitu tofauti tofauti ambavyo vinahusisha zaidi kuweza kujijenga kimaisha ama kuimarisha vitu fulani katika mfumo wa maisha. Sasa Mungu anaweza akakupa dalili ama ishara fulani ambazo wewe sasa ndo paka ushtuke uweze kubaini ya kwamba Mungu hahitaji uweze kuwa na aina hiyo ya mtu ama uweze kuwa na ukaribu na huyo mtu. Inaweza ikawa ni mpenzi ama inaweza ikawa ni mtu ambaye pengine amekuja karibu yako kwa nia na lengo labda ya kupata vitu fulani. Sasa Mungu anakupa baadhi ya ishara ya kwamba mtu huyo inatakiwa umsogeze mbali na ukae naye mbali. Moja kati ya dalili ya kwanza kabisa ni kwamba pindi mtu huyo unapokuwa naye karibu, ama pengine ni mpenzi labda umempata, uko naye katika mahusiano, ile hamasa ya wewe kuweza kusogea karibu na Mungu inapotea. Unakuta hapo awali ulikuwepo vizuri katika swala zima la kumwabudu Mungu, kumshukuru Mungu, kushiriki katika mazingira tofauti ya ibada na kuhudhuria vitu tofauti ambavyo vinahusiana na mazingira ya dini, lakini baada ya huyu mtu kuja katika maisha yako, unakuta tayari haupati ile hamasa tena ya kuweza kuwa na Mungu, hautamani tena kuweza kushiriki katika mazingira yale ya kiimani ama ya dini. Ama inafikia hadi hatua huyu mtu anakuambia yeye kabisa kwamba unaamini nini hicho, embu njoo huku kwetu bwana. Yaani anakutoa kabisa kwenye mstari ama laini ambayo pengine wewe ilitakiwa uifuate inayohusiana na mazingira ya dini yako ama kuhusu Mungu. Huyu mtu ni kwamba anakuwa hakushawishi wewe ama hakusukumi wewe kuendelea kumjua Mungu na kumsogelea Mungu karibu, bali anachofanya ni kwamba anakutoa katika mstari ambao wewe utaendelea kumjua Mungu. Basi ukishaanza kuona dalili hii ambayo ni kubwa kabisa, ambayo tunasema pasipo Mungu hakuna kitu ambacho kinaweza kikawezekana, basi moja kwa moja huyu mtu inatakiwa ukimbie haraka na usiendelee kumshikilia, kwa sababu pindi ambapo anakufanya wewe kuwa na mazingira ya namna hii ya kutokuwa karibu na Mungu, ni kwamba anaweza akawa ana uovu wa aina nyingine, ama anaweza akawa ametumwa kwako kama mtu ambaye anaweza akawa anakupenda, ama kama ni mtu ambaye utamuamini, lakini kumbe ametumwa kwako labda na mazingira ya kishetani ama ibilisi kuja kuweza kukushusha ama kukuangusha, kwa sababu kule ambako unaelekea ni pazuri ama njia ambayo unaielekea ni nzuri. Kwa hiyo shetani anamtumia huyo kama moja ya kigezo cha kuhakikisha kwamba haufikii kule ambapo unapahitaji. Na ukae ukitambua kwamba shetani siku zote yuko kazini. Kwa hiyo anachofanya ni kuangalia kwamba huyu anakwenda wapi. Sasa kabla haujafika kule, yeye anachoamua sasa ni kuweza kuvuruga mipango. Kwa hiyo unaweza ukashangaa labda huyo mtu ni agent wa kuzimu ama ametumwa na kikundi fulani aje akuharibie mfumo wa maisha yako, aje aiuze nafsi yako pasipo wewe kuweza kutambua, aje aharibu vitu vingi sana katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ukishaona dalili hii kubwa ya kwamba huyu mtu baada ya kuingia katika maisha yako, ile roho ya kuendelea kuwa karibu na Mungu, kuendelea kumshukuru Mungu na kuendelea kuwa karibu zaidi, ama tunasema kumsogelea karibu zaidi Mungu, ile hali inaanza kupotea na unaanza kufuata mambo ya kidunia zaidi, yani unapotea kiujumla katika ule mstari ambao ulikuwepo nao ambao ni mzuri. Basi moja kwa moja embu kimbia haraka, huyo mtu hakufai. Ni moja ya ishara Mungu anakuambia kwamba huyo mtu kaa naye mbali na hakufai wala sihitaji uwe naye. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba baada ya kuwa na huyo mtu, mazingira yale ya amani yanaanza kutoweka. Mwanzoni unakuta amani ilikuwepo ya kutosha, lakini baada ya huyu mtu kuweza kusogea karibu na wewe, amani inaanza kupotea kabisa. Unajikuta ni mtu ambaye pengine unapitia labda baadhi ya vitu ambavyo vinakukosesha raha. Unajikuta labda ni mtu ambaye unanyong'onyea sana, hauwezi kufanya maamuzi binafsi, yani kila kitu kinakwama. Basi utambue ya kwamba Mungu anakupa ishara ya kwamba huyo mtu ambaye amekuja katika maisha yako hakufai na wala hamwezi mkaendana naye. Anaweza akawa ni mpenzi ama anaweza akawa ni mtu yeyote yule ambaye amesogea katika mfumo wa maisha yako, lakini unashangaa amesogea karibu yako, mazingira ya amani yanatoweka, vitu vingi vinaanza kuja kwako kama vile vyenye kukukosesha raha. Hauishi maisha ambayo pengine alikuwa na uzuri wa aina yake. Labda hapo mwanzoni ulikuwepo vizuri, lakini baada ya huyu mtu kusogea tu ile amani imekosekana. Akiwepo mbali huyu mtu unakuta unajisikia vizuri, mambo yanaenda vizuri na unakuwa na amani, lakini akiwa karibu na wewe ile amani inapotea. Kuna vitu ambavyo unakosa, yani kabisa unasikia kabisa, yani hapa kuna kitu mimi ninakikosa. Basi inatakiwa kuwa makini na uweze kumkimbia mara moja, muweke mbali na wewe hadi pale ambapo kama ni swala la mahusiano muombe Mungu, kwa sababu ni kitu ambacho sio cha kukurupukia, ni kitu ambacho kinahitaji maandalizi ya muda mrefu, uchunguzi wa kina, ili upate mtu ambaye mtaendana naye, mtashirikiana naye katika mambo tofauti na kujenga familia na kusogea. Kwa hiyo ukishaanza kuona mazingira ya namna hii, nakwambia na kushauri kimbia mapema kabla mambo mengine na mabalaa makubwa hayajaanza kutokea. Lakini dalili nyingine ambayo Mungu anakuwa anakuambia kwamba huyo mtu ambaye amekuja katika mfumo wa maisha yako sio sahihi na wala sihitaji uwe naye, ni kwamba baada ya kuingia katika maisha yako unaanza kuona vitu vinaanza kurudi nyuma. Unaweza ukawa ulikuwa peke yako pengine, ama labda ulikuwa na mahusiano mengine yaliyopita yakawa vizuri, mambo yakawa yanaenda yanasogea, vitu unaviona vinakwenda vizuri sana, lakini labda huyu mtu mwingine alivyokuja katika maisha yako mambo yakaanza kudorora. Unakuta labda ulitakiwa uwe umeshapiga hatua fulani, labda kuna vitu ambavyo ulitakiwa uwe umeshaviongeza katika mfumo wa maisha yako, ama kuna aina fulani labda ya uwekezaji ambayo ilitakiwa uwe umeshaufanya, lakini baada ya kuja huyu mtu katika maisha yako ukakuta unapoteza kabisa ile direction, unapoteza kabisa ule mwangaza kuweza kufanya hivyo vitu, hauna hamasa tena. Yani wewe kitu ambacho kinakufanya uangalie basi unamwangalia yeye. Anaweza kawa labda ni mpenzi, unamwangalia yeye, unatamani ufanye kila kitu kwa ajili yake tu. Ile focus ya wewe kuweza kuangalia mbele zaidi unakuta inapotea, vitu vingi vinaanza kuvurugika, yani hausogei mbele bali unarudi nyuma. Ile hatua uliyokuwepo nayo mwanzo na sasa hivi ni tofauti kabisa. Mwanzoni ulikuwa ni mtu ambaye unashika hela inakaa, lakini baada ya huyu mtu kuja katika maisha yako hiyo hela haikai tena. Basi uanze kutambua ya kwamba Mungu hahitaji uweze kuwa na huyo mtu, kwa sababu huyo mtu ana wa kwake wa kuweza kumfaa na ana wa kwake ambaye ataweza kuendana naye, lakini sio wewe. Wa kwako wewe yupo, lakini inatakiwa uweze kutuliza kichwa na akili kubwa sana mpaka uweze kumpata ambaye atakuwa yuko vizuri, ili ambaye ukimpata baada ya mambo kuweza kusogea nyuma yaendelee kwenda mbele. Unajua swala zima la mahusiano, lakini pia na masuala ya kuoa na ndoa ni vitu ambavyo sio kila mtu viko katika mfumo wa maisha yake. Kuna wengine tayari wamekwisha andikiwa ya kwamba hawa watakuwa na wapenzi wao, wataishi nao hadi kufikia hatua ya kuoana mpaka kufa na kuzikana, lakini kuna wengine mfumo wa maisha yao wanaendesha katika ile hali ya kusema kupita tu, yani yeye awe katika mahusiano ambayo yanakuwa ni ya muda. Sasa mara nyingi watu wa aina hii wanapata watu ambao pia wanakuwa wanaendana nao, ni watu wa kupita kwa muda. Wakipata mtu ambaye anakuwa labda yeye ana ndoto za kuweza kufikia sehemu fulani, basi ni kwamba huyu mtu hatokaa aende mbele, atakuwa akirudi nyuma, kwa sababu huyu mtu ambaye anakuwa ni wa mahusiano ya kupita, ama yeye anakuwa anajua amekuja hapo atapita tu, ni kwamba yeye atakuja katika ile hali ya kuweza kutumia na wala sio kusema awekeze kwa ajili ya maisha ya baadaye. Hivyo atakuja katika ile misingi ya kuspendi, yani twende tukale bata, tukaumize. Kwa hiyo hayo ndio yatakuwa ni maisha yake na wala hatofikiria kuhusiana na maisha ya baadaye. Kwa hiyo inatakiwa uweze kubaini ya kwamba Mungu anakuwa anakupa ishara ya kwamba huyo mtu hauhitajiki kuwa naye katika maisha yako. Hivyo chagua mtu ambaye mwingine, pia muombe Mungu sana ambaye mtaendana naye, kwa sababu maisha haya jinsi yalivyo na jinsi yanavyokwenda inahitaji upate cha kufanana, upate mtu wa kuweza kufanana naye, ndipo uweze kuendesha maisha yako katika hali ambayo inakuwa ni nzuri zaidi. Hivyo inatakiwa kuwa makini, muombe Mungu, mshirikishe Mungu katika safari ya maisha yako ili vitu viweze kwenda vizuri zaidi na umpate wa kuweza kumatch naye, na wala usipate mtu ambaye atakuwa ni mnyonyaji katika maisha yako. Unakuta akiingia katika maisha yako, baada ya mambo kwenda mbele yanaanza kurudi nyuma.
Na pindi ambapo labda unakuwa ukifanya vitu ambavyo ni vya kwenda mbele, ama labda unatamani ufanye vitu vikubwa hapo baadaye, basi huyu mtu unakuta hana muda na wewe. Basi mapema kabisa Mungu anakuonyesha kwamba huyu mtu haipaswi kuwa naye katika mfumo wa maisha yako, hivyo mweke mbali sana, kwa sababu ni hatari kubwa, hamtowezana. Lakini dalili nyingine ya kwamba Mungu anakuonyesha kwamba huyo mtu ambaye ameingia katika mfumo wa maisha yako pengine anaweza akawa ni mpenzi ama ni mtu fulani haitakiwi kuwa naye katika mfumo wa maisha yako, ni kwamba unajisikia hali ya kuingikwa na mzigo. Yaani huyo mtu aliyekuja katika maisha yako unahisi ni kama mzigo ambao hauwezi kubebeka, hauwezi kuendeshwa wala kufikishwa popote. Yaani huo ni mzigo ambao hauwezi kustahimili na kuufikisha popote pale. Unasikia mazingira ya ugumu kuweza kuhakikisha mambo yote yanaweza kukaa katika mstari, umtimizie yeye na wewe utimize. Basi Mungu anakutaka wewe uweze kuwa makini zaidi, na anakupa ishara ya kwamba huyo mtu ambaye ameingia katika maisha yako sio mtu ambaye atakufaa na sio mtu ambaye mtaendana naye. Kwa hiyo ukishaanza kuona mazingira namna hiyo, huyo mtu amekuja labda ni mpenzi ama ni mtu ambaye pengine ni wa kawaida tu lakini ni rafiki, amekuja katika maisha yako, unaanza kusikia ugumu, unaanza kuhisi ni kama ni mzigo ambao siwezi kuubeba huu. Basi tambua kwamba huyo mtu inatakiwa mapema basi, kabla hamjapotezeana muda na kuchukua muda mrefu mkafikia kwingine ambako sio kuzuri, mapema hakikisha unatua huo mzigo na unamrudia Mungu, muombe Mungu ili akupatie mtu ambaye mtaendana naye, lakini pia mtashirikiana naye vizuri katika mfumo wa maisha yenu. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakupa onyo ya kwamba hicho kitu ambacho umekipata, hicho kitu ambacho kimekuja katika maisha yako sio kitu ambacho utaendana nacho, sio kitu sahihi kwako. Muda mwingine macho yetu yanaweza yakawa yanatudanganya. Unahisi umempata ambaye ni sahihi, na hii ni kwa sababu ya kupigwa upofu labda na yale mapenzi ambayo yanakuwepo, ama kupigwa upofu na maneno ambayo yanakuwepo kati yenu. Lakini kiuhalisia wewe mwenyewe ndio unajua ya kwamba unajisikiaje. Kiuhalisia ni wewe ambaye unatambua katika moyo wako ni nini ambacho kinakuwa kinaendelea, kwamba huyu mtu naweza kweli nikastahimili naye kuweza kuendana naye kwenye haya maisha. Basi utambue ya kwamba hapo tayari Mungu anakupa ishara, basi uweze kuangalia njia nyingine, uondoke mapema sana, kwa sababu huyo mtu hamtoweza kuendana naye. Yaani kama umeshaanza kusikia ni mzigo toka mapema, basi moja kwa moja inatakiwa uweze kuchagua kitu ambacho kitakuwa ni chepesi kwako. Chagua njia ambayo itakuwa ni nzuri kwako na bora kwako. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba unaanza kuwa na hali ya wasiwasi mno, yani unakuwa na mashaka sana, hauwezi ukawa na amani ya kutosha pindi ambapo unakuwa na huyu mtu. Yani mfano kama ni mpenzi amekuja kwako kama vile mpenzi, yani hizi doubt ya kwamba pengine wewe una mtu mwingine, ama pengine wewe kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukawa unavifanya, yani unakuta hii doubt haikuishi, yani kila muda unakuwa una wasiwasi naye huyu mtu. Basi tambua ya kwamba Mungu hapo kuna kitu ambacho anajaribu kukuonyesha, lakini inatakiwa uweze kutulia ndipo uweze kubaini ya kwamba hapa niko katika njia ambayo inakuwa sio sahihi. Kwa hiyo moja kwa moja Mungu anakuonyesha hicho kitu ambacho kimeingia katika mfumo wa maisha yako huwezi kuendana nacho, huo mzigo ulioupokea hauwezi kuubeba. Tafuta kitu kingine ambacho kitakuwa kikiendana na wewe. Kwa hiyo inatakiwa kuwa makini sana, inatakiwa kuchukua tahadhari kubwa sana pindi ambapo unafanya maamuzi ya kuishi na mtu mwingine ama kuwa na mtu fulani katika mfumo wa maisha yako. Inaweza ikawa ni kushirikiana katika mambo tofauti ya kikazi, biashara na vitu tofauti, na kutengeneza familia kabisa kiujumla. Basi inatakiwa uweze kuwa na mtu ambaye hautokuwa na wasiwasi naye, utakuwa unamwamini vya kutosha, hautokuwa na hali ya kujisikia kwamba una mzigo katika maisha yako. Pia maisha yako yaende kubadilika, yani badala ya kupotea ni kwamba uende kuimarika na Mungu awe karibu yako. Lakini ukishaona ya kwamba kuna dalili kama hizi ambazo huzielewi, ya kwamba mbona huyu mtu baada ya kuja katika maisha yangu mambo mengi nakuta yanarudi nyuma, vitu sivielewi, basi tambua ya kwamba unapewa ishara mapema kabisa ya kwamba huyu mtu hauwezi kuendana naye, hakufai, ana ambaye ni wa kwake watakaoendana naye, na anaweza akapewa wa tabia za kufanana naye, kitu ambacho moja kwa moja inatakiwa Uweze kumshirikisha Mungu sana katika safari ya maisha yako, na kila mtu ambaye unakutana naye basi ambaye pengine utashirikiana naye kwenye mambo tofauti, basi muombe Mungu akupe mtu ambaye anakuwa ni sahihi. Lakini dalili nyingine ya mwisho ambayo ningependa tuishie hapo ni kwamba unakuta Mungu anawatumia watu kuweza kukupa wewe angalizo ama tahadhari. Unakuta kuna watu kabisa wanakuambia kwamba ndugu yangu, hata kama ila huyu ambaye umempata huyo, kuwa naye makini. Au unakuta watu wanakunyoshea sana vidole kuhusiana na yule mtu ambaye pengine ameingia katika mfumo wa maisha yako, ama wanasema huyo mtu alikuwepogi ni mtu ambaye ni hatari sana, sisi tulikuwa tunamfahamu ila hatujui. Yaani kuna maneno ambayo unaweza ukawa unayasikia kutoka kwa watu wengine akawa yanakupa tahadhari ya kwamba inatakiwa uwe makini na huyo mtu ambaye unaishi naye. Ama kiujumla wale watu unakuta hawajaafiki kabisa wewe kuweza kuwa pamoja na huyo mtu, sio kwamba wana wivu ama sio kwamba labda kuna kitu wanaona unafaidika. Hapana, inatakiwa uweze kuangalia, sikiliza, pata muda, tulia, kaa, sikiliza yale maneno ambayo unakuwa unaambiwa na watu kwa pembeni hivi. Muda mwingine unaambiwa kitu ambacho ni cha ukweli kabisa, kitu ambacho hata kama ukikibishia ndani utaweza kukutana nacho. Kwa hiyo Mungu anakuwa anawatumia hao watu ni kama malaika wake kuweza kukupa taarifa ya kwamba huyo mtu ambaye umempokea na kuishi naye katika ulimwengu huu ambao unakuwa unaishi naye, inaweza ikawa ni katika ulimwengu wa mahusiano, ama inaweza ikawa ni mtu ambaye umemwamini unataka kumshirikisha katika mambo yako, tambua ya kwamba anakuwa sio mtu sahihi, ama anakuwa sio mtu ambaye pengine mtaweza mkamachi. Kwa hiyo ukishaanza kuona vidole vinakuwa vingi kutoka pembeni, inatakiwa pia uweze kusikiliza upande wa pili, uangalie kwa makini, kwa sababu hakuna ambaye atakuwa ni akili yake tu inamsukuma kwa mnyoshee yule mtu tu kidole pasipokuwa na sababu, ama nimsemee mtu wa fulani pasipokuwa na sababu, bali kunakuwa na kitu ambacho pengine wameona wao kama wao, ama pengine kwa sababu ya urafiki ulionao, lakini pia pengine kwa sababu ya ukaribu, lakini pia jinsi ambavyo mnapendana na kuaminiana, wanajaribu kukwambia. Kwa hiyo usiseme tu ya kwamba mimi macho nafunga na masikio nafunga, naweka pamba, maneno ya watu sitosikia na vitu kama hivyo. Sawa, hiyo ni nzuri sana katika hali ya kuweza kulinda mahusiano ulionao na ukaribu na watu ambao unao, lakini ni mbaya zaidi pindi ambapo utaona vidole vimezidi, lakini pia kelele zimekuwa ni nyingi, wewe ukapuuzia, kwa sababu muda mwingine Mungu anawatumia watu wa pembeni kuweza kujulisha kitu ambacho kinakwenda kutokea ama kitu ambacho kipo katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo shetani anavyokuja kwako hawezi akawa na sura ambayo itakujulisha kwamba huyu ni shetani ama huyu ni mtu mwovu, bali atakuja kwako na sura ambayo inakuwa ni nzuri, sura ambayo inakuwa wewe mwenyewe utaipenda. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi katika mazingira ya kuwapokea watu fulani fulani ambao pengine unataka kuwa naye kimahusiano ama pengine unataka kumshirikisha katika baadhi ya mambo. Inatakiwa kukaa chini kumshirikisha Mungu, lakini pia kuwa makini zaidi, kwa sababu unaweza ukapokea vitu ambavyo vinakuwa sio, kwa sababu tumeshaweza kuona baadhi ya shuhuda mbalimbali, watu wanakuwa wakiishi na maajenti wa kuzimu, watu wanakuwa wakiishi na washirikina, wachawi, majini. Kwa hiyo hii inategemeana na aina gani ya maisha ambayo wewe umeyapangilia, lakini pia ni jinsi gani ambavyo wewe unauelewa wa kuweza kuchagua watu ambao wanakuwa ni sahihi katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo hapa tumeweza kutofautiana sana. Kuna wengine tunaweza tukakutwa na vitu vya namna hiyo, lakini visiweze kutuathiri. Unaweza ukawa unaishi na kiumbe cha ajabu ndani, lakini kisiweze kufanikisha lile lengo ambalo pengine alikuwa ametumwa kuweza kukudhuru, ama pengine alikuwa ametumwa kwako kuhakikisha kwamba hufanikishi ile kazi ama ile huduma ambayo unakuwa unaitoa. Kwa hiyo kuna wengine tumejaliwa mazingira ya namna hiyo. Sio kila mmoja anakuwa na uwezo wa kukabiliana na hivi vitu. Pengine anaweza akawa ni mtu hatari kwako, lakini ukaishi naye ndani ya siku moja, mbili, tatu, ama kwa mara ya kwanza pindi ambapo mmekutana naye ukaweza kumtambua kwamba huyu mtu anakuwa sio sahihi kwangu, kwa sababu kuna mazingira fulani ambayo unakuta umepima hamwezi kuendana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia inatakiwa uweze kumuomba Mungu sana kuepushia watu aina hii. Hata kama itatokea umekaa naye siku mbili tatu, basi moja kwa moja utamjua ni mtu aina gani, utajua namna gani unaweza ukamwepuka ili kuweza kuepusha mazingira ambayo yanakuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo inatakiwa usiwe ni mtu wa kusema vidole, sijui maneno siwezi kusikiliza. Hapana, muda mwingine inatakiwa uwe ni mtu ambaye Utasikiliza na upande wa pili pia utapima na mazingira. Kuna mazingira ambayo yanakuwa ni ya wazi, unakuta maneno ambayo wanayasema watu, lakini na vitu ambavyo unaviona wewe kama wewe unakuta havina uhusiano. Lakini ukikuta maneno ambayo wanayasema watu wa pembeni kulingana na vidole ambavyo wanakuwa wananyosha ni vitu ambavyo vinaendana kabisa na mazingira ambayo wewe mwenyewe unayaona, basi utambue tayari hapo kunakuwa na dosari. Hakika mapema sana inatakiwa uweze kukimbia na uweze kuepuka mazingira ya namna hii, kwa sababu Mungu hatutumii watu wa kuweza kutuharibia mifumo ya maisha, wala hatutumii watu ambao watakuwa ni vikwazo katika mfumo wa maisha yetu, bali Mungu anatutumia watu ambao watakuwa ni baraka kwetu na neema kwetu, na kuhakikisha kwamba tunasogea na tunakwenda mbele zaidi. Kwa hiyo ukishaanza kuona kuna mazingira ambayo huyaelewi, mtu amesogea katika mfumo wa maisha yako, badala ya kuwa baraka na neema ya wewe kuendelea kusogea mbele, bali anakuwa ni mzigo ama anakufanya ukose amani, basi utambue ya kwamba Mungu anakupa dalili na ishara zote ya kwamba huyo mtu ambaye amekuja katika mfumo wa maisha yako sio mtu ambaye inatakiwa uweze kuwa naye. Kwa hiyo mapema kabisa inatakiwa uweze kuchukua maamuzi ya busara, maamuzi ya hekima, kama tayari ulikuwa umeshaanza kuwa na mahusiano naye huyo mtu, ama tayari kuna vitu ambavyo ulikuwa unamshirikisha, ulikuwa unashiriki naye katika mazingira fulani, basi kwa busara na hekima sana unaweza ukakaa chini naye, unaweza ukamwambia ya kwamba kulingana na hali 1 2 3, ninaomba labda mahusiano yetu embu tuweze kuishia hapa. Ama wakati mwingine unaweza ukapima mazingira, unaona kabisa haya mazingira yana ushahidi wote, embu kaa chini kabisa, thibitisha na ushahidi ambao upo, basi mwambie kwamba embu tuishie hapa, kwa sababu sio kila mmoja ana uwezo kukabiliana na hivi vitu. Hivi vitu vinaweza vikaja katika mfumo wa maisha yako vikaweza kukusumbua, baadaye ya kuishi katika maisha ambayo yanakuwa na amani, furaha na vitu vyote, ukaishi katika mazingira ambayo yanakuwa hayana furaha, hayana amani, hauna hata mazingira ya kuweza kupata fursa mpya. Yaani unakuta huyu mtu ameingia kwako, amefunga kila kitu katika maisha yako. Pengine ulikuwa ni mtu ambaye kuna vitu ambavyo unavifanya katika hali ya ukubwa, kuna hatua mpya ulikuwa unazipiga pindi ambapo ulikuwa peke yako, lakini unashangaa huyu mtu baada ya kuongezeka tu basi mambo yameshaanza kwenda mrama, vitu huvielewi, yaani unaona vitu vingi ni kama maruerue. Basi utambue ya kwamba Mungu anakuonya ya kwamba huyo mtu aliyesogea katika mfumo wa maisha yako sio mtu sahihi. Inatakiwa utafute mtu ambaye atakuwa ni sahihi katika maisha yako ili muweze kuendana, lakini pia muweze kufikia na kupiga hatua ambazo zinakuwa ni kubwa. Shetani anafanya kazi muda wote na yuko katika mawindo, kwa hiyo inatakiwa kuwa makini sana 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 katika hali ya kuweza kuchagua. Lakini pia mahusiano ni kitu ambacho inatakiwa uwe makini sana, usijiachie sana, wala inatakiwa usijipe imani sana kama ni uko kwenye mahusiano ambayo hayana uthibitisho, ama tunasema haujaweza wewe mwenyewe kuridhia kwamba huyu mtu nitakuwa naye katika mfumo wa maisha yangu. Kwa hiyo inatakiwa moja kwa moja uishi katika hali ya umakini mkubwa, kwa sababu Mungu hatutumii watu waje watutese katika maisha yetu, hatutumii watu waje watufanyie vitu ambavyo vinakuwa sio vizuri au kufanya mauaji. Kwenye mahusiano kuna vitu vingi sana. Kuna wengine wanakuwa na hasira mbaya, anaingia kwako akiwa ni mwema, lakini baada ya kugombana basi unashangaa anageuka, anakuwa ni mtu ambaye tena atakuangamiza, atakuua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inatakiwa uweze kumwomba Mungu, lakini pia uwe makini katika swala hili. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakupa taarifa fulani ambazo pengine katika mazingira unakuwa unaziona, ama pengine katika hali tu ya kuwasikia watu wa pembeni wanasemaje, unakuwa unaelewa, unapima ya kwamba je, haya mazingira yana uhusiano? Je, hivi vitu ambavyo vinaongelea ni vya kweli? Kwa hiyo moja kwa moja ukishaanza kuona kuna mazingira namna hiyo, basi tambua ya kwamba kuna kitu ambacho kimeingia katika mfumo wa maisha yako, sio kitu kizuri. Nikushukuru sana na niseme asante. Hii ni DMENDTV. Binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika makala nyingine ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Mungu akubariki.